Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Kweli za Thamani za Neno la Mungu katika chaneli yetu pendwa ya JI Gospel TV, ninapenda kukuletea mfululizo wa mada katika kitabu cha Mwanzo. Nitaanza na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na kabla ya kuanza tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Baba wa mbinguni, nina kila sababu za kurudisha sifa kwako kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema kwangu na kwa mtazamaji wa kipindi hiki. Ninaomba umbariki na uweze kutuvuta karibu zaidi kwako, ukatupatie tafakari ya kina, ukituandaa kwa milele. Aliyekata tamaa, kutana naye na umpeleke katika ushindi kutokana na hali aliyokuwa nayo. Tunapokwenda kutafakari sura hii, uwe pamoja nasi. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Mwanzo sura ya kwanza na tanzia fungu la kwanza na kuendelea. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Fungu la sita. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga katika yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyo ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Fungu la 14. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo ukatawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Fungu la 20. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, na ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Fungu la 24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa, nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya kwanza yako mambo kadhaa ya kujifunza. Ikiwa utakuwa na jambo lingine la kujifunza, nitakuomba utupie komenti hapo chini ili tuendelee kukielewa zaidi kitabu hiki cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza ni sura ambayo inaonyesha habari ya uumbaji, na ni sura ambayo inaonyesha habari ya asili ya kila kitu. Ni sura ambayo inaonyesha habari ya mpango wa Mungu katika kuratibu ratiba zake kwa uaminifu kabisa mpaka anakamilisha zoezi lake kwa muda wa siku sita. Ni jambo la pekee la kujifunza hapa kwa Mungu mwenyewe. Hii inaonyesha ya kwamba Mungu ni wa utaratibu, ni Mungu asiyekurupuka, ni Mungu anayefanya mambo yake kwa uwezo mkubwa kabisa na kwa mpangilio halisi. Ukiangalia mambo yote yaliyoainishwa hapa kuanzia fungu la kwanza hadi la 31 yanaonyesha kabisa ya kwamba ni kazi iliyofanyika kwa muda wa siku sita. Kazi kubwa, kazi makini, kazi isiyokuwa ya kawaida. Jambo lingine ninaloliona hapa, Mungu ni mwasisi wa kila kitu kama anavyotambulishwa katika sura hii. Ni ukweli usiopingika kwamba unaweza kujiuliza maswali. Mungu alipoumba, alipokuwa anaanza kuumba, alisimama wapi? Alichora hiyo ramani ya ulimwengu saa ngapi? Majibu hayo ni fumbo, lakini kile Biblia inachotufunulia ni kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, na ikaonyesha mtiririko wa kazi alizozifanya kwa muda wa siku sita. Ziko nadharia mbalimbali zinazoonyesha kwamba mwanadamu ametokana na chembe chembe za seli na lugha zingine zinazofanana na hizo, lakini ninapenda kukuhakikishia kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu tena kwa sura ya Mungu. Lakini ni katika sura hii ninagundua ya kwamba kumbe mambo ambayo yanaonekana kugunduliwa leo, mambo ambayo yanaonekana kugunduliwa leo sio ya kwamba hayajawahi kuwepo, yalishawahi kuwepo, maana muasisi wa kila kilichoko duniani ni Mungu. Hakuna muasisi mwingine isipokuwa Mungu. Na hapa ndipo ninapotambua ya kwamba Mungu Ni mwana mahesabu mkubwa, yeye ni mwana biolojia, yeye ni mwana jiografia, yeye ni mwana kemia mkubwa, na sioni kama kuna mahali ambapo Mungu anapungua, kwa sababu ninapofuatilia kwa kina sura hii ninatambua ya kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Ndiyo maana ninampenda Sulemani katika mithali zake anasema, yaliyokuwapo ndiyo yatakayokuwapo, na hata hivyo jicho halishibi kuona. Kwa hiyo sura hii inanithibitishia kabisa ya kwamba Mungu ni mwasisi wa kila kitu, na mambo yote ambayo hata wavumbuzi wanagundua sasa hivi, tukisema ya kwamba amegundua kitu kipya, ni ukweli usiopingika ya kwamba jambo hili lilikuwepo, ila tulikuwa hatujaonyeshwa tu ya kwamba tunaweza kulitumia. Katika ulimwengu wa kidijitali huu ambao mambo yanazidi kwenda kwa spidi, kwa kasi, na wengi wanaendelea kufikiwa hata na neno la Mungu na habari ya mambo mbalimbali yanayoibuka kuhusiana na utandawazi, pamoja na haya yote yanayoibuka, lakini mwasisi wa kila kitu ni Mungu, na hata haya yanayotokea sasa ni yeye ndiye anayeruhusu yawepo na yaweze kutendeka. Jambo lingine ambalo ninaliona hapa, ninaona habari ya uwezo mkubwa wa Mungu. Wako wanaume na wanawake hapa duniani wanaodhani ya kwamba wanaishi kwa bahati mbaya. Acha ni kuhakikishia kwamba hauishi kwa bahati mbaya. Hakuna mtu yeyote ambaye Mungu amemweka hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja Mungu amemweka kwa makusudi maalum na kwa jambo maalum. Wakati mwingine tunapopitia changamoto katika habari ya maisha haya, wengine hukata tamaa. Nimeshuhudia watu wakitamani kujinyonga, nimeshuhudia watu wakinywa sumu na wanapelekwa hospitalini na Mungu anawaokoa kutoka hapo. Nimesimuliwa habari ya watu wanaokunywa hata vidonge zaidi ya dozi ili waweze kufa kwa sababu ya ugumu na changamoto wanazokutana nazo katika maisha. Lakini ninachohitaji kukuhakikishia ni kwamba haukuumbwa kwa bahati mbaya na hauishi kwa bahati mbaya. Kamwe usikate tamaa. Hata huyo anayekukatisha tamaa aliumbwa na Mungu, hajui makusudi ya Mungu kwako. Kwa hiyo ninatamani kukutia moyo kuendelea kusimama pamoja na Mungu na kumtegemea. Ninapojifunza katika sura hii, yako mambo mengi sana ya kugundua. Ninaangalia jambo lingine kwamba Mungu ndiye mwenye ratiba ya mwanadamu. Mungu ndiye mwenye ratiba ya mwanadamu kwa sababu ndiye aliyeweka usiku na mchana na ndiye mwasisi wa majira, kuanzisha siku, wiki, mwezi, mwaka, hatimaye miaka na kuendelea. Kwa hiyo, kwa kuwa yeye ana ratiba zetu, yeye ana ratiba zetu, yeye ndiye anayeelewa pia hata habari ya mipaka yetu, habari ya maisha yetu, habari ya uwezo wake. Uwezo wetu. Ninachohitaji kukuelekeza ni hiki: unapaswa kumtumaini Mungu na kumtegemea yeye. Unapaswa kumfanya yeye kuwa kiongozi wako. Unapaswa kumgeukia yeye. Yeye ambaye ni muumbaji wa mbingu na nchi. Jambo lingine ninalojifunza katika sura hii ya Mwanzo sura ya kwanza, ninamwona Mungu Akiwa mmiliki wa kila kitu tunachokiona duniani. Ni kweli usiopingika kwamba kitu ambacho umekitengeneza hakiwezi kugeuka na kukutawala. Kitu ambacho umekitafuta hakiwezi kugeuka na kikaanza kukucontrol. Ijapokuwa tunaishi katika ulimwengu ulioharibika na uliochanganyikiwa sana, ambao watoto hugeuka na kuanza kuwa mbogo kwa baba zao na mama zao. Wale waliolima pamba ili wao wasome, wale waliohangaika kwa ajili yao ili watoboe kwa habari ya maisha yao, baadaye wanageuka kuwa mbogo kwao. Ndio ulimwengu tunaoishi, lakini jambo ambalo unapaswa kulielewa ni kwamba Mungu ni mmiliki wa kila kitu, kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba, yeye ndiye aliyetamka ikawa, yeye ndiye mwasisi wa kila unachokitazama. Kwa maana hiyo, ninatamani ya kwamba tumaini lako kwa Mungu lisipotee, ukaendelee kumtegemea na kumfanya kuwa kiongozi wako. Jambo lingine ninalojifunza na kulitambua, Mungu baada ya kumuumba mwanadamu na baada ya kuweka vitu vingine vyote akamalizia kwa mwanadamu. Baada ya hapo alimwelekeza chakula sahihi cha kula, ya kwamba ni chakula kipi ambacho anapaswa kula ili kiweze kumjenga na kupata nguvu. Mungu atujalie sana tuendelee kutembea katika jambo hili ambalo linaweza kuwa mbaraka kwa ajili yetu. Mungu hakutuacha hivi hivi, alitupatia hata chakula ambacho tunaweza kula, maana alielewa kabisa kwamba ikiwa hatutakula maisha yetu yanaweza kuelekea katika changamoto. Jambo la mwisho ninalojifunza kwa Mungu na ninakushirikisha na wewe pia uweze kulifanya. Mungu akaona kila kitu alichofanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Hilo ni fungu la 31 la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu wetu wa mbinguni anatufundisha kufanya tathmini katika maisha yetu. Katika kazi ambayo Mungu ametukabidhi, iwe ni serikalini, iwe ni katika mashirika ya umma, iwe ni katika ofisi yako binafsi, iwe ni kwa habari ya biashara yako, mahali popote, hata kama ni katika mgahawa wako, sikiliza, unapaswa kukaa chini na kufanya tathmini. Wako wafanyabiashara, hasa hawa wajasiriamali wadogo wadogo, wamekuwa hawakai kufanya tathmini ya biashara zao, mitaji yao imebaki kudumaa tangu walipoanza, hawawezi kubadilika, maisha yao hayabadiliki. Sikiliza, unapaswa kupata nafasi ya kukaa na kutafakari na kutathmini juu ya kazi uliyoifanya, kuona kama ni njema au la. Mungu akubariki na akupatie ushindi, na yeye ambaye ni muumbaji wa kila kitu na mmiliki wa kila kitu, ebu mtegemee na mfanye kuwa kiongozi wako. Tembea katika nyayo zake.